And because we want to win the National Cup, it's very important to focus also on this target. And like I said to the players before the match, we need to offer this cup to our fans. It's very important to see Simba in the final and to win the final. We are far, but it is one of our targets this year.
Questions? Coach, congratulations again. But I need to ask you two questions. My first question was a comment about two substitutions, Bocco and Bernard Morrison. After this match, we're going to face Tanzanian Derby. What's the comment so far about the coach?
No, of course, I must change something at the half time. It was very important to bring speed and powerful in our attacking process. So we know very well the quality of Morrison, and he is able to do many, many, many good things. So I'm very happy. And also after 15 minutes, I put a second attacker. It was also very important and to push the opponent defense. So, but generally we have done a good match. We dominate a lot, even if we in the first half we were not enough consistent. We let too much space for counter-attacking process, and Kagera used that very well, particularly in the first half. And I asked to my player to keep the ball more in the second half. It is what we have done, so I'm very satisfied about the next match against Yanga. So we are quiet, we are confident, we are in a very good dynamic. We have played 6 matches in 70 days, and we have won 6 matches. So it's very important to approach this match with a lot of confidence. After, we have also another big challenge in South Africa against Kaizer Chiefs, but for sure we will concentrate for the derby. It's very important for fans, for us also, because 100% if we win this match, we will be champion.
Swali lingine?
Coach, Morrison has been impressing game after game when he's given a chance, especially in the second half. We are going to face Young Africans. After Young Africans, we are going to Johannesburg against Kaizer Chiefs in the titles.
Chief, nenda kwenye swali lako kutokana na mchezo wa leo.
Wait.
Tunazungumzia mchezo huu wa leo.
Does this mean the next two games you're going to start with Morrison because of the impressive performance?
I don't know. You know, Morrison is a special player, and we know that very well. He's able to break a match. It's very important. So we will see. Morrison is a free player, and we have to be careful when he play. We need to cover him. But for sure, this performance today is very positive, and we will see. But you know, against Yanga it is another thing, and also against Kaizer Chiefs we play outside the first match. So maybe we need to be very balanced, particularly away, like we have done in Congo. And we will see. But Morrison also is a very good, very special player. Yeah.
Last question.
The last one, I just want to ask you about your satisfaction. We witnessed you calling each time Meddie Kagere. Did you get what you wanted in Meddie Kagere's performance today?
No, I don't. I'm not here to judge my player. I will talk with them face to face, but I'm not disappointing. He fight. Meddie is a good player. I'm completely sure that at the end of the league he will be on the top for about the scorer. So I have three very, very good strikers with Meddie, with Bocco, with Chris. I'm lucky. I'm a lucky coach.
Thank you.
Mambo vipi?
Fresh nakaa.
Chama lako la Simba Sports Club limeondoka na ushindi leo, limeingia robo finali. Hii ni safari tuseme ya kwenda kuchukua ubingwa wenyewe.
Hii ni safari ya kuchukua ubingwa kwa sababu robo finali hatujaanza hapa. Sisi tumeanza toka kimataifa, tumeingia robo finali. Kwa hiyo hapa kwa Simba kuingia robo finali ni kawaida tu. Labda kwa wenzetu ndio maajabu, lakini kwa sisi Simba kama Simba ni kawaida sana kuingia robo finali FA yani.
Wenzenu Yanga walishinda jana, lakini na nyinyi pia mmeshinda. Dabi inazidi kuwa ya moto. Kwa upande wako haikupi wasiwasi? Pengine dabi inawezekana na wasiwasi fulani na kuletea ndani ya moyo wako?
Sina wasiwasi wote, na wiki iliyopita nilikwambia hapa kama kuna mshabiki wote wa Yanga anaweza kuweka dau, nafikiri umenisahau. Kama anaweza kuweka dau siku ya dabi aje tuweke dau lolote. Yaani mwanangu nikwambie Simba sasa hivi ni kama kasuku. Yaani kasuku jinsi unavyofundisha ndio jinsi anavyofanya. Ndio Simba sasa hivi. Yaani yule kocha wetu kama jinsi anavyofundisha wachezaji ndio jinsi anavyofanya uwanjani. Mpira unaonekana bwana. Simba katika ubora mkubwa sana katika Tanzania au tuseme katika bara la Afrika. Simba kila mtu anayejua sasa hivi. Simba kila mtoto anayezaliwa anayekulia miaka kuwa mkubwa tu anayejua Simba. Kwa hiyo kuhusu tarehe 8 bwana, kipigo kiko pale pale. Lakini lazima Yanga atafungwa tu na Simba.
Lakini imezoeleka kwamba mtani unatamba naye, lakini naye pia anatamba. Lakini matokeo ya mpira ni kitu kingine. Ikitokea sasa umepoteza dhidi ya Yanga hiyo tarehe 8, utapokeaje kwa upande wako?
Hata mwanamke kwenye nyumba anatamba, lakini siku ya siku anaomba samahani tu. Kwa hiyo kutamba kwa Yanga ni sasa tuseme ni kawaida kutamba kwao. Waache watambe, lakini baadaye mpira kuja kuonekana hapa na uwanjani na atafungwa. Kufungwa ni lazima tu Yanga. Yaani hakuna sababu yote ya kusema kisa Yanga sijui anatamba eti Simba tumuogope kisa anatamba. Hiyo haiwezekani. Ni lazima atafungwa tu, atafungwa tu na Simba Yanga.
Kwa upande wako unahitaji magoli mangapi Simba mfunge Yanga?
Uhitaji wangu nakumbuka nilikwambia wiki iliyopita kama nikiwafunga mbili Yanga basi Ogema ameshinda wao. Yaani mimi sikose kuwapiga kuanzia 3 4, ni kawaida sana kuwafunga Yanga.
Kwa hiyo nataka kutuambia kwamba endapo mtashinda ushindi wa mabao 2-0, hiyo mechi ya furaha kwako haipo tena.
Hiyo mechi furaha kwangu itakuwa haipo sana yani. Yaani sio kidogo, itakuwa haipo kabisa. Yaani mimi Yanga nataka niwakosa goli 3 goli 4 kwenda mbele. Akishinda goli 2 au nikimfunga goli 2 mimi Yanga, basi huyo ushindi nampa yeye na ubingwa nampa yeye.
Unaambia nini sasa mashabiki wa Yanga kuelekea kwenye mchezo?
Kwa ushauri mkubwa mimi nawaambia tu mashabiki wa Yanga wanapokuja uwanjani wasije na mwiko kuja kuchukua matokeo kwa Simba, na kama hajaacha iftari oda kuacha iftari mapema, kwa sababu nakuja kwa kutia uwanjani hata sasa maishani mwao wote.
Labda ni kipi ambacho labda kimechangia kuja na mtu ambaye ni mtu wako lakini pia ni shabiki sio wa timu yako?
Kiukweli mimi huwa ni mpenzi wa mpira, sio shabiki. Kwa hiyo naweza nikafanya chochote kile kulingana na mazingira ambayo niko nayo, kwa sababu mtu akiwa na mapenzi huwezi kumlazimisha kupenda sehemu fulani. Kwa hiyo sasa ni mapenzi yake. Kwa hiyo mimi kama mimi namsikiliza kile ambacho yeye anataka.
Labda nataka kufahamu nje ya ushabiki sasa, hizi timu Simba na Yanga haupati wakati mgumu wa kuishi naye? Kwa sababu hizi Simba na Yanga unajua game ikitoka kucheza na hisi furaha, kuna sometime yana kwa hana furaha inakuwaje?
Kiukweli mpira ni undugu. Mpira sio ugomvi. Unapofungwa lazima ukubali. Kwenye mpira kuna matokeo matatu. Kuna kushinda, kudraw na kufungwa. Kwa hiyo unapofungwa lazima ukubali kulingana na matokeo ya mpira.
Okay, shukrani.
Asante sana.